Simba anaendelea kutambulisha nyota wapya ambao watakuwa nao kwenye msimu wa 2026 2027. Tuko hapa na mzee wa PASIMILLION kuzungumza mengi ya kimchezo. Kubwa zaidi ni nyota watatu hadi hivi sasa wa Kitanzania tayari wametua viunga vya Msimbazi. Yeye anasemaje? Tutazungumza hapa. Kwema kaka?
Fresh, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako Balozi wa Grant napambana. Namshukuru sana Mungu wangu, namshukuru sana sana. Sijui wewe dada yangu Mtanange mnasemaje?
Mimi niko vizuri.
Mezani namshukuru Mungu, naona kidogo sasa hivi hata afya iko vizuri. Sijui labda kwa ajili ya mapumziko ligi ilikuwa imesimama na nini, si unajua ilikuwa pilika pilika zile zilikuwa nyingi.
Kidogo nilipata muda kulala.
Binafsi mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika pilika pilika za mtu mweusi hapa na pale. Mara ya mwisho nafikiri tulionana Pemba ile, tulionana Pemba. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, namshukuru sana Mungu wangu.
Tupo kwenye dirisha kubwa la usajili na macho ya mashabiki wa Simba pia wanatazama ni nani ataingia kwenye kikosi chao, maboresho ya kikosi baada ya thank you mbalimbali tumezoshuhudia tayari takriban wachezaji 8 zimekwisha kutoka. Tuanze na mchezaji wa leo ambaye ametambulishwa, Bakari Msimu kutokea Coastal Union. Huyu alikuwa ni kapteni wa Coastal Union lakini anacheza winga wa kulia na wa kushoto anazima. Mapokeo yako kwenye usajili ukoje, PASIMILLION?
Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target ya Simba Sports ni kupata wachezaji ambao sio wafanyakazi hewa. Hiyo ndo target yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo binafsi mimi nawashukuru sana viongozi wangu kwa hichi ambacho nachokiona kinachofanyika, ni jambo la heri, jambo la faraja. Kipande cha usajili hichi kwa kweli kinatutendea haki si wana Simba. Na target yetu kubwa sana kama anavyosema nani mwekezaji wetu kwamba anataka Afrika tuchukue kombe la Afrika, klabu bingwa Afrika, na ukikuta mara nyingine kwamba katika Afrika nataka tuchukue nafasi zile tatu za juu pale, moja hapo tuikamate. Tunaikamataje? Lazima uwe na wachezaji wenye quality hali ya juu, na isitoshe tunakwenda AFCON, na ukiangalia Gamondi anatafuta wachezaji wa kusababisha hata ile nani AFCON ya 27 kuwe na wachezaji wazao wenye weledi wa hali ya juu. Ni mchezaji ambaye binafsi Bakari Msimu umri wake ni rafiki, ana miaka 18 na ana vitu vya kikubwa. Ukiangalia kidunia unaweza kumfananisha labda na yule winga wa wenyewe wanamuita Remar, sijui yule wa Spain yule mtoto.
Lamine Yamal.
Yani ukimwangalia wamefanana sana vitu vingi sana sana sana, wamefanana vitu vingi sana isipokuwa walichozidiana, huyu yuko Spain, huyu yuko Tanzania, lakini vitu vingi sana wamefanana sana sana sana.
Bakari Msimu. Spain.
Role model wake Roman nafikiri ni udogo Msimu, ni mchezaji mwenye quality. Unajua Msimu kama Msimu, ukimfuatilia ndio utagundua hicho kitu. Kwa wale ambao hawajapata bahati ya kumfuatilia hawawezi kukubaliana na mimi hichi kitu ninachokiongea. Unajua mimi ni mfuatiliaji sana wachezaji hawa. Ukimfuatilia uumizi kichwa. Unajua kuna mwingine anakurupuka baada ya kumuona tayari kaja Simba ndio pale anaanza kumfahamu.
Anaanza kumfuatilia.
Lakini mimi nimeangalia yule mchezaji ana quality ya hali ya juu ya juu mno. Pale Coastal Union alikuwa anapita njia, amekuja nyumbani na imani kabisa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu kuna kitu atakachotufanyia wana Simba zetu sisi. Kama kawaida yetu ni dua na sala tu basi.
Bakari Msimu ni leo katambulishwa. Jana Nathaniel Chilambo kutokea Azam FC. Maneno yameweza kuwa mengi kwa baadhi ya watu, wanasema Azam FC alikuwa hapati namba, mnamchukua Simba atatoboa.
Azam nayo sio timu ya kusema labda ubeze. Azam wanaongoza sana kuwa na wachezaji wazuri. Je, wanawaendo kwa staili gani? Hiyo ndo shida. Shida ya Azam ni hapo, wanapata sana bahati ya kuwa na wachezaji wazuri. Wanaishi nao maisha gani wale wachezaji? Hapo ndo wanapokuwa mara nyingi wanakuwa wanachemka, kwa sababu kama Ibenge ni kocha wao mzuri. Na ukiangalia Ibenge target yake mwenyewe unajua sasa kimataifa mataifa hii apendi kutoka mapema na lazima awe na quality. Mimi binafsi Nathaniel Chilambo nilipata bahati ya kumuona akiwa Azam FC. Nilikuwa nasema da, nilikuwa kama sungula ile na ndizi zake zile kwamba sizitaki mbichi, lakini ukimwangalia ule mtoto alikuwa na quality kabisa ya kucheza shavu la kulia, na hata ukimwangalia ni kipaji ambacho alichokuwa nacho kwangu mimi binafsi, mzee wa pasi nyingi nyingi wa kitanisaidia sana kwenye zile pasi zangu kuongezeka.
Shavu la kulia limepata kwa kifupi wahenga walisema kwamba kipele kimepata mkunaji.
Kimepata mkonaji ndo Nathaniel Chilambo.
Ndo maana yake, ndo maana yake. Na ukiangalia Baba Esther anafanya sana kazi kubwa sana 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 sana, lakini kuna siku zingine anakuwa naye anaamua naye mwili kidogo upumzike.
Unachoka
Upumzike. Kwa hiyo sasa tunaendaje Baba Esther pale anapokuwa amepumzika? Kimletea Chilambo, kwangu mimi binafsi naona chaguo sahihi.
kwa upande wa Simba.
Kwangu mimi chaguo sahihi pasi na shaka ya aina yoyote ile pale. Yeah.
Kevin Nation kutokea Pamba Jiji katua pia mitaa ya Msimbazi.
Na hichi tena da, yani kama wewe unanifukunyua, yani kutaka kujua au kunidadavua ni upate kujua baadhi ya vitu ambavyo wengi walikuwa havielewi. Yusuf Kagoma sasa yeye akiwa kama wakili msomi amekwenda kuipata ndimu. Unajua Yusuf Kagoma watu walikuwa wanasema anacheza sana alafu, anacheza sana alafu.
Wanamuita mvunja kuni.
Anacheza na nani? Anacheza hapa juzi kati umeona Yusuf Kagoma alikuwa ana hizo njano njano.
Na nani?
Ana kabisa.
Zimepungua.
Sasa kapata mtu kana kwamba kikaa pale kwa vile kwa juu yake. Yusuf Kagoma ataonyesha kiwango cha hali ya juu. Yaani binafsi unaweza kusema da bwana huyu tena kashakuwa mlokole. Au ndo maagizo ya Jesus, mtu akikupiga shavu la huku inabidi umgeuze huku, akikuibia shati unampa na koti. Binafsi nimefarijika sana na Kevin National kuja ndani ya Simba Sports. Kuna vitu naviona. Naamini usiamini. Sio kwamba iko siku utakuja kunikumbuka hichi ninachokwambia. Simba Sports Club tunachokifanya kumpunguzia majukumu kocha wa timu ya taifa.
Simba
Simba Sports tunachokifanya kumpunguzia majukumu kocha wa timu ya taifa Gamondi.
hapo kwa namna gani sasa?
Tunaleta wachezaji wazawa wakuja kuisaidia timu yetu ya taifa hasa kuelekea AFCON. Sababu tutakuwa Tanzania, Kenya na Uganda.
Kenya,
Kwa hiyo timu yetu ya Simba Sports nina imani kabisa itatoa wachezaji wengi kuliko timu ya aina yoyote hapa katika ligi kuu yetu ya NBC. Hilo na uhakika, na kama unabisha iko siku tunaambia bwana PASIMILLION, haya uliyosema ndio wewe tunayoona. Tunafanya sajili sahihi na nyakati sahihi na muda ambao muafaka. Kwa hiyo binafsi sina wasiwasi wachezaji ambao tuliokuwa nao mpaka sasa hivi. Wote watatu leo, wote wazao watatu. Na hapa bado hatujaanza ile yenyewe sasa, ile yenyewe ile kutambulisha zile mashine zenye za kimataifa.
mashine zenyewe. Basi ukiona mnaleta wachezaji wazao ambao kwenye timu walizokuwa walikotoka walikuwa wanafanya vizuri. Tumeshashuhudia nyota wengine pia mkiwasajili wakitoka kule kina Ladack Chasambi tunaona wanakuwa wanang'ara, Omari Omari, lakini wakija huku Simba mambo yanakuwa tofauti, Awesu Ali Awesu hadi kupewa thank you. Unadhani nini wakifanye hawa wachezaji wazao ambao mnawasajili sasa hivi ili waweze kuingia kwenye mfumo wa Simba na tuone ubora wao kama ambavyo wengine wamedumu? Yusuf Kagoma tunashuhudia yuko na ubora wake pamoja na baadhi ya wachezaji wengine ambao tayari walikuwa ndani ya Simba.
Kwanza kabisa kitu cha muhimu kabisa cha kukifata au binafsi, wajue kama Mungu yupo. Wajue Mungu yupo.
Yupo
Na kitu namba 2 cha kufata ni mazoezi na nidhamu ya kazini. Maana ile ni kazi, na sasa hivi wamekuja kwenye kazi.
kwenye kazi.
Kwa sababu kama kule walikuwa wanalipwa shilingi 10,000, Simba Sports watalipwa laki.
100,000 inapanda.
Hiyo nakupa yani nakupa maximum.
Mfano
Kwa maana hiyo sasa na wanapokuja kuitumikia Simba Sports wakae waelewe kabisa kwamba Simba Sports ni timu kubwa sana barani Afrika, na hata ukiangalia kuna baadhi ya wageni wanatoka kwao wanakuwa na viwango vizuri tu, lakini wakija ndani ya Simba
mambo yanakuwa tofauti.
sasa kinachotusaidia hasa mwaka huu, kitakachowasaidia wachezaji hawa ambao watakayekuwa wamekuja safari hii, wamekutana na mwalimu sahihi. Steve Barker ni kocha ambaye unaweza kusema ana viashiria vya Kispain.
Okay.
Yani vichembe chembe vyake vya Spanish, Spanenga.
Vya Kispain.
Yani anakupa nafasi watu wakuone.
Na sio mechi moja wala moja tu hiyo, unaweza yani anakupa nafasi mechi tatu nne, watu wakuone na muda mwafaka. Sasa pale ukipata nafasi waonyeshe watu mimi naweza, waonyeshe walimu kwamba mimi hii nafasi nimeipata na naitendea haki.
Naweza.
Kwa mimi sina wasiwasi kama watakuwa wamekuja watacheza chini ya kiwango, watupata nafasi kwa Simba Sports. Na imani kabisa wakae waelewe Simba Sports, haya mambo ya kuhitaji tena wafanyakazi hewa
Ameyataki sasa hivi.
yashapitwa na wakati. Target yetu ya Simba Sports, tuna mechi nyingi. Ndio maana utakuta sisi timu yetu ya Simba Sports ni timu ya football. Timu itakwenda Rwanda kwa ajili ya kufanyaje? Kucheza mpira.
Cheza mpira.
Kwenda kucheza mpira.
Mpira.
Kwa hiyo na wao kule wakacheze mpira. Hao wote walioletwa ambao wote wakina Bakari Msimu, National ule,
Chilambo.
na Chilambo, ukiwaangalia ile performance yao wana ile mimi nasema ile ball speed wanayo na ball full wanayo. Hata ile ball dancer ile wanayo. Kwa sasa waendelee kumshawishi mwalimu. Mimi na imani kabisa kwa mwalimu tuliokuwa naye sisi, wakijitambua wachezaji wetu watapata nafasi pasi na shaka aina yote. Hao wengine walipata bahati mbaya walionitajia, walikosa mwalimu wa kuwatuliza.
Sahihi.
Sasa utakuta mtu muda mrefu sana anakaa anachoma mahindi. Sasa ile pale unakuwa unamtoa mchezaji kwenye ile muda mwingi. Na timu yetu Simba Sports sisi tangu tumepata Steve Barker, sio kwamba kauka nkuvae. Yoyote yule anayepata nafasi anamuonyesha kwamba bwana cheza watu wakuone. Ile kama kwenye ngoma zetu zile bwana mmoja mmoja ingia onyeshe vitu vyake, ingia nikuone, ingia nikuone, ndo kama yuko. Kwa kifupi mimi nawatakia kila la heri wachezaji wetu wote ambao wanaendelea kusajiliwa. Cha muhimu tu ni kujituma na nidhamu tu ya kazi, ndio vitu muhimu sana sana hivyo vya kufanya.
PASIMILLION nyota mmoja aliyekuwa anatajwa kwamba Simba amemalizana naye, namzungumzia Chobwedo kutoka TRA. Hizi zilikuwa ni tetesi kwa ukubwa kwamba Simba wanahitaji huduma yake na ikasemekana kwa muda mrefu sasa tayari Simba wamemalizana na huyu mchezaji. Uliwahi kutoa sifa za Chobwedo. Taarifa hapo jana kuna namna inasambaa kwamba Chobwedo amefanyiwa vipimo na ni kama amefeli baada ya kufanyiwa vipimo. We unalizungumzaje hili kwanza?
Ndio ukubwa wa Simba huo. Huo ndio ukubwa wa Simba, na ni kama ni kweli kwamba amefanyiwa vipimo kaonekana kwamba amefeli, kama ni kweli, na kama ni kweli tulikuwa ndio tumemsajili kwamba atutumikie.
Ukubwa Simba.
Kwanza mimi nipongeze timu yangu ya Simba Sports hapa tulipofikia, kana kwamba mchezaji kwanza kabla ya kucheza lazima upimwe. Jambo zuri ni jambo la heri, kwa sababu unaweza ukawa na mchezaji akakupeni kitu mechi zile za kwanza kwanza, afu baadaye akaja kuja kuchoma mahindi, yani akaonekana kwamba anakuwa kama mfanyakazi hewa. Lakini mimi binafsi sikutegemea kama kweli, unajua mtu mwenzako anapokuwa na matatizo ya kiafya anakuwa si vizuri yani kumwombea yani mabaya yani.
Mabaya.
Mimi binafsi kama ni kweli nitakuwa nimehuzunika, kwa sababu ni Chobwedo kama ni kweli tulikuwa tunamsajili ni mchezaji mzuri na mwenye quality ya hali ya juu kwenye ligi yetu. Kuna vitu tu vidogo vya kurekebishwa, na katika watu watakayepata maumivu makubwa sana kama ni kweli, naye Baraza, jamaa wangu mmoja yuko Arusha, yule anaitwa Baraza Kidili Shebuge. Baraza Kidili Shebuge, yeye yuko Arusha. Hizi taarifa kama atakuwa amezisikia zitamtoa kwenye yani atakuwa alikuwa anamuelewa sana.
Alikuwa anamkubali sana.
Hata ule Joseph Liabita pale wa Buhongo, Joseph Liabita kuna siku ashai kugawagawa, unajua leo huku wenzetu wanagawagawa sana zile change change. Baada ya kumuona Chobwedo, kuna mechi moja alicheza na watani wale, alionyesha performance ya hali ya juu sana yeye Joseph Liabita wa Buhongo pale, aligawagawa sana hela. Hata ndugu yetu yule Abu Dhabi yule, naona sidhani kama jana kama kazipata hizo taarifa atakuwa amejisikia sana. Huyu anaitwa Mohamed Salim Muhana Dari, Mohamed Salim Muhana Dari, sidhani kama katika watu ambao watakayekuwa na furaha. Binafsi mimi Sijalizika kama ni kweli, kwa sababu unajua kwenye matatizo na hapa nyakati kama hizi, unajua kila mtu sasa hivi ana kila asilimia kubwa sana wachezaji wanataka sana waje Simba Sports, wengi sana. Akimwambia bwana Simba, watu wengi wanakuwa wanachanganyikiwa. Kama baadhi ya rafiki zangu wengine wanahamu sana kwenda Katoro.
Yaani watu wanavyochanganyikiwa kuja Simba ni kama watu wanatamani kwenda Katoro kule.
Kumbe hajui kwamba kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Wale wa Katoro nao wamemuomba Mungu, Mungu ameamua kuwapa. Kwa hiyo sasa wao wasiwe na nani na imani kabisa. Mimi binafsi watu wameumia kama kweli Chobwedo. Mimi katika wachezaji ambao Chobwedo nilikuwa na mheshimu, Chobwedo nilikuwa na mheshimu, yule alikuwa na kuforce, yule ana force kuingia pale kwenye ile 18 yule. Watu kama ni kweli wengi sana watakuwa wameumia. Hata kakaangu Fred Makundi naye atakuwa ameumia vile vile kwa tukio kama hili hapa. Wengi sana watakuwa wameumia yani. Ni mchezaji ambaye sidhani, lakini kama ni kweli wewe hizo umezipata wapi nani?
Nimezipata taarifa zinasambaa mtandaoni.
Basi wewe uko vizuri Salome.
Zinaripotiwa lakini.
Wewe kweli mtanange kweli. Maana sijaona kwenye peji ya Simba.
Kwenye peji ya Simba
Hajaweka, hawezi kuweka hii kama tulimtaka hii kawa hivi kawa hivi. Lakini mimi kama Tomaso Salome.
Tunasubiri.
Mimi kwanza bado sijaamini.
Bado uamini.
Bado sijaamini. Mimi kama Tomaso, unajua hii familia ya Tomaso kidogo wengi nimewapata pata sasa hivi. Wengi wakina Tomaso na wengi. Hata yule Mlisho Transporter Kamanga Feri Mwanza naye kawa Tomaso, Juma Katenga Dodoma naye kawa Tomaso, na kijiji cha kina Tomaso kibao.
Wapo wengi.
Siamini mpaka nione kweli dirisha limefungwa.
Na Chobwedo hajasema.
Make hii inaweza kuona baba mara wewe Au hapo binafsi bado sijafiki sana kama kweli atakuwa yupo.
Mwamba huyo. Tumeshuhudia Abdulrazak Hamza pamoja na Wilson Nangu ambaye takriban nusu msimu hawakuweza kucheza kwa sababu ya majeraha, wamerejea rasmi. Inakupa picha gani ya Simba inayokuja sasa? Waliondoka, mapengo yao hayakuonekana na Wamba pia wamerejea.
Hapa ndo kama hivyo, kinachotakiwa wakapimwe kwanza, wakapimwe afya. Je, afya zao zinaruhusu?
Wako fiti?
Kama afya zao zinaruhusu, mengine tumwachie Beka, Steve Barker ndo atajua kwamba je, kama afya zao zinaruhusu basi wajue itumikie Simba Sports. Binafsi ukiangalia pamoja wao kwamba hawakuwepo, tulikuwa tuna mapungufu kivile kivile, kwa sababu ukiangalia performance ya Rushine kipindi ile pamoja na Ismail Toure, kuna kitu walikuwa wanatupa.
Tule.
Unajua hamna kipindi ambacho tulipitia nyakati ngumu kama sisi, baada ya kuona tayari Rushine tayari akikaa na dogo nani huyo aliumia huyu, dogo Mwarusha Moshi huyu uliomtaja sasa hivi, wacha Hamza mwenzake, wacha Hamza, Nangu kana Nangu pale.
Abraham Wilson Nangu.
Nangu ujue ukimwangalia juu kudele, kati kudele, chini kudele, yani inamaanisha kwamba anakuwa kwa makini sana, juu anaruka, kati yupo vile vile kofiti, alafu ana ile kitu ile kama ya shavu la kushoto kibaba gani ile hii kazi ile kulimia meno, yani ile kung'ata meno ile. Kwa hiyo hata alivyokuwa alianza Hamza kuumia siku zile, akaja dogo Nangu kidogo tuliumba tulisheki kidogo, lakini Mungu bwana, mkimweka Mungu mbele kuna kitu anakupenda. Akaja akatuletea yule Ismail Tule, wana Simba tukaenjoy yule bwana, yule jamaa ongee, yule beki, ile beki kazi kweli kweli.
Tule.
Binafsi ndio hivyo, tutakaa vizuri mbele ya safari, lakini mimi haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
PASIMILLION, tumalize na hili, tumezungumzia eneo la ulinzi na tunafahamu Musa Pinpin Camara tayari amepewa thank you, na mashabiki wa Simba kuna baadhi ni kama hawaridhishwi na performance ya Tanja Kasali. Kwa upande wako unazungumziaje kwenye hili? Watu wanaamini kwamba Kamara alikuwa ni bora zaidi ya Tanja Kasali ambaye inaonekana ni kama Simba mtaenda naye msimu unaokuja.
Hapa nikiongelea, japo sio mdau sana wa kuongelea baadhi ya wachezaji wetu, lakini ukiangalia Kamara wakati anakuja ile kipindi kile cha kina Mabululu ile ule moto alikuwa anakuja nao, unajua sikudanganye, asilimia kubwa sana ya mashabiki wanaangalia dabi tunapocheza Simba na Yanga.
Na Yanga
Hiyo ndo wengi sana, yani vigezo vyao vingi ukiviangalia sana sana dabi.
ni dabi.
Ukiangalia Kamara Tumecheza na watani karibu mechi tatu mbili tumefungwa. Kuna moja mpira ulishatoka akaja kairudisha hivi, hiyo tayari baachie batalokota benyewe kunyavu.
Mambo yakawa mabaya.
Unaona, yani kadiri ni kipa mzuri Kamala, lakini alikuwa kama alikuwa na mkosi, tukikutana na watani lazima watu popotoe.
Na watani.
Kasali ni kipa mzuri isipokuwa ana mistake zile za kawaida, yani anaweza karudishiwa mpira ukamkuta kama ana kitete fulani cha mguuni, yani unamuona ile kama yani unamuona kama ana, lakini sasa hapa kadiri siku zinavyokwenda akawa anazidi kuimarika.
Footwork yake sio nzuri. Kuimarika.
Na hii kazi kubwa sana, tuwapongeze sana technical bench. Wamemseti katengenezwa yule kwamba akawa anapewa yale mazoezi na nini, akawa tayari anaanza kuimprove, na kadri siku inavyokwenda kuna kitu ambacho anachotupa. Na hii wakati wa tani tunawafunga goli 2-0, tulijua pale mechi
Mmemaliza.
tumemaliza. Sasa pale mara nyingi kwa yule aliyotoka yule Kamala ndio tayari ashapata goli kama hizo, ana ile tabia fulani ya kutuliza timu.
Team.
Ana mbinu zile za kutuliza timu. Lakini Kasali ile kutuliza timu anakuwa
Hana hiyo.
anataka aanze hivi na hivi, yani mara anaweza akapigia pasi hapa hapa katikati. Umeona? Chwa!
Inamkuta mpinzani.
Sasa ile kidogo kadri siku inavyokwenda nikaona naye kama ameanza kujirekebisha, kwa sababu ukiangalia hata kwa mfano kuna goli watani, goli wanachomoa la Mwamunyetu lile, mazingira alivodondoshea ule mpira, kaudondoshea hapa katikati hapa, hapa hapa katikati. Wakati ile pale kwa magolikipa wale ambao wanaona hapa tayari shughuli shamba na mvua, huwezi ukatemea kati, kwa sababu ukitemea kati hapa unajua tayari ishakuwa hatari. Na alikuwa mpira ule sio kwamba labda umemsumbua sana, ulikuwa ni mpira tu wa kawaida tu, lakini mazingira yale, na nilikuja kufuatilia mimi kitu gani kilichomsumbua vile upande ule, ukiangalia kulikuwa kama amepigwa kama anajua, sababu si ilikuwa goli la kule kaskazini kule, najua ndio lilikuwa linatokea kule, kwa kama jua kidogo lilikuwa limemsumbua kidogo, lakini ndio hivyo matokeo yakawa kama vile. Lakini kwa kifupi mimi ni kipa ambaye namwamini na ana upepo na watani. Hajafungwa ile matokeo ya kufungwa, watani wametoka pale wakishangilia, sababu ilikuwa ndio tu mipango ya Mungu na mipango ya binadamu.
Wakishangilia.
Ndio kama ulivyoona Zanzibar ilikuwa tayari Kasali pale anatoka na ushindi kwa goli la Suleiman Mwalimu.
Suleiman Mwalimu.
Lakini ndio hivyo, na kwa kifupi ndio hivyo. Binafsi ni usajili ambao nafikiri kuna vitu atarekebishwa, lakini kipa na binadamu hakuna aliyekuwa mkamilifu, na imani kabisa atakaa vizuri, lakini aongezewe nguvu. Asiwe peke yake kama yeye, aongezewe nguvu. Na wazao hapa ndani wapo, hata ule Abeli ni kipa mzuri, lakini kwa mwalimu tulikuwa naye na imani kabisa mechi nyingi atakuwa akimchezesha sana, imani hata atakapokwenda kule Rwanda yeye nafikiri ata nice kitu kama hicho, japo mimi siko kwenye technical bench, lakini na imani kabisa kule Abeli mechi nyingi sana atakuwa anadaka yeye, kwa sababu yule Yakubu naona atakuwa bado yuko kwenye injury.
Hussein Abel.
Na sisi wengine tuendeleze tu dua, tunasala wachezaji wetu wasitetereke sana, wawe wakae katika msimamo. Majira ya majirani yeye anakuwa anachanganya hata technical bench kwa binafsi.
Lakini
Na ukitaka kujua majeraha anachanganya, angalia tu wachezaji wetu walioumia katikati hapa, tukavurugwa vurugwa, lakini Mungu akatusaidia.
utasimama.
Vinginevyo ilikuwa NBC tu iliwe letu na tungechukua makombe yote matatu, lakini ndio hivyo. Yeah.
Asante PASIMILLION.
Kibeba chizi lazima uchafuke.
Asante.
Yeah.